Kule huwa tunajadiliana masuala mbalimbali ya ndoa, ya mahusiano, kaya na familia. Sasa kilichonishangaza ni kwamba kile kitu ambacho nilikuwa najadili wakati niko kwenye gari nasafiri kutoka Dar es Salaam, tulichokuwa tunajadili kwenye ile group ambalo linakutanisha zaidi ya watu 100 hivi kwenye mtandao wa WhatsApp, ndicho hicho hicho ambacho kesho yake siku ya Ijumaa tulichojifunza kwenye hilo darasa ambalo lilikuwa likifanyika hapa. Tuliona namna ambavyo mambo gani ambayo wanandoa wanaweza kuambizana katika kuhakikisha kwamba wanaleta ukaribu zaidi mahusiano baina ya wao wenyewe watu wawili, kwa maana ya mke na mume. Hicho ni kitu ambacho kilinigusa sana, kwa sababu ni kitu ambacho jana yake nilikuwa nimekijadili na wenzangu kwenye mtandao wa kijamii, lakini kesho yake darasani nikakikuta tena ndicho ambacho nilikuta, na ilikuwa yale ambayo nilikuwa nayafanya pale, yale ambayo yalikuwa yanafundishwa pale, nilikuwa narekodi afu nawatumia wenzangu kwenye ile jukwaa la kwenye mtandao wa WhatsApp. Labda tu niseme kwamba kwa kweli hii sio mara yetu ya kwanza kuja Arusha, na katika sehemu ambazo tumekuja mara nyingi sana kuimba hapa Tanzania, mimi naweza kusema Arusha inaongoza kwa sababu tumekuja tukiwa tunakuja kwenye makambi, sio tu mwaka huu, miaka iliyopita tumekuwa tukija sana kwenye mikutano pia mbalimbali, mikutano ya maombi, mikutano ya mahubiri, na naweza kusema hivyo kwamba hii sio mara yetu ya kwanza kuja Arusha. Lakini kilichonifurahisha, unaona nilivyovaa hivi, ni hali ya hewa ya tofauti kabisa na jiji la Dar es Salaam. Mimi nakaa Dar es Salaam, lakini wenzangu wanaishi kule Morogoro. Morogoro kuna baridi kiasi, lakini mimi naishi Dar es Salaam, kituo changu cha kazi. Dar es Salaam kuna joto, lakini huku kuna baridi, inabidi uwe kama hivi nilivyovaa. Kwa hiyo hali ya hewa ni nzuri. Mimi mwenyewe napenda baridi, sio kwamba napenda ile joto la Dar es Salaam, lakini mimi mwenyewe napenda baridi kwa sababu inakufanya uweze kuvaa nguo yoyote. Kwa hiyo hii ndio baraka ya Arusha.
Naam, sasa unatoa wito gani sasa kwa wote ambao pengine wanakutazama na kusikia sasa?
Watu wengi wamekuwa wakisema kwamba labda Royal Advent hatupo, lakini sisi tupo, na ukitaka ujue kwamba tupo, wewe tupatie tu mwaliko uone namna ambavyo tunaweza kuja kukubariki kupitia nyimbo mbalimbali ambazo tunajifunza na namna ambavyo Mungu anatutumia katika masuala ya uimbaji.